Ni dabi ya Dar es Salaam, Azam Football Club dhidi ya Yanga. Ikumbuka katika mchezo wa mzunguko wa kwanza timu zote mbili zilikwenda sana mabao 2-2. Azam Football Club wakiwa wanakwenda kuanza na Ali Ahmada, mfumo wa 4-4-2, Prince Mpumelelo Dube, Kipi Junior kule mbele katika eneo la kiungo kwa upande wa wananchi Yanga, Djigui Diarra, Salama Bakari Shobo akiwa ameingia kwenye kikosi, Khalid Aucho, Bernard Morrison, Kalala Mayele kama kawaida pale mbele, mwongozaji ama akiongoza mabao katika NBC Premier League, mabao 13 mpaka hivi sasa. Naam, mwamuzi wakati katika mchezo leo sasa akianzisha safari nzima dakika 45 za kipindi cha kwanza kabla kwenda zile 45 za kipindi cha pili. Lukaga Mwaikenda jaribu kuiweka mbele sasa kwa Prince Mpumelelo Dube, mpira unakwenda nje, goal kick. Alikwenda kufanya jaribio Lukaga Mwaikenda, cross yake ilikwenda kwa Prince Dube, weka mpira moja mrefu sasa kutafuta Prince Mpumelelo Dube, kaa vizuri, anakataa. Mwamuzi Jackie Mwakamba anasema hiyo ni foul. Mwamuzi Jackie Mwakamba anasema hiyo ni foul, akiwa anasikitika Prince Mpumelelo alikuwa katika njia akakutana na Dickson Job. Pressure, pressure. Prince Mpumelelo Dube akaja kucheza mpira unatoka nje, kona. Tianguri Emmanuel Junior aweka kona moja ndani huku Edward Charles Manyama, Daniel Amo anakamata mlinda mlango. Iliyoko kona ile akaenda kucheza Edward Charles Manyama. Kiangalia vizuri kona ule wa Daniel Amoah, moja mrefu Prince Mpumelelo Dube weka mpira moja mrefu tena anakamata mlinda mlango Djigui Diarra. Ko mtu ya kazi Kamiko, pasi imetulia Abdul Hamid Suleiman Sopu, Lusajo Lukaga, Sopu kamata mlinda mlango Djigui Diarra. Walitengeneza jambo likawa vile vile, mpira kufika alipo mlinda mlango Djigui Diarra. Abdul Hamid Suleiman Sopu madhubuti kwa wananchi. Akaminko Mugabe kwenda kubabatiza mpira na kwenda nje ule kona, alijaribu kusogea walipo wananchi, lakini mpira wake umekwenda kubabatiza ule. Weka kona chini chini, chonganishi inaondoshwa na Bernard Morrison. Sospita Bajana, watu wameanguka kule. Kipre mwamuzi asema ameanguka mwenyewe. Stefan Aziz, Peter Israel Bajana kapoteza mali Bajana. Bernard Morrison, Super Ben jaribu kuingia ndani, Bernard Pasio Chizitu Kapel Moloko alienda kuteleza pale wakati kwenda kucheza ule mpira wa Super Ben. Kwa miongoni mwa nafasi nzuri na kazi kubwa ambayo amefanya Bernard Morrison, haamini. Lusajo Elukaga Mwaikenda Akaminko shikwa na Super Ben. Wachezaji wote hawa raia kutoka Ghana. Kumewaka huku, hatari kweli kweli. Hiyo hapo alikwenda kumshika James Akaminko, na ni ngumu sana kumwona James Akaminko. Stefan jaribu kuchota ule mpira, umefika tayari, amekwisha otea. Jizi Dukapel Moloko, mwamuzi msaidizi nambari 2 anambia tayari umekwisha otea picha hiyo hapo. Prince Mpumelelo jaribu kuweka ndani nafasi. Abdul Hamid Suleiman Sopu, Eda Halawadi akiwa anaambia nyamazeni, akiwa anaambia nyamazeni, ndio anaanza. Si mara ya kwanza kuwafunga Yanga. Abdul Hamid Suleiman Sopu, tazama alikwenda nao Prince Mpumelelo Dube, akamwangalia yuko wapi bwana mdogo Abdul Hamid Suleiman Sopu, akaiweka ndani ya kamba. Wanatangulia Azam Football Club. Pasi nzuri Utulivu na akiwa anamfahamu vile Djigui Diarra anauweka ndani ya kamba. Bao ni moja kwa Azam Football Club. Azam Football Club, James Akaminko, Kenneth Mugambi kapotea. Kwa sasa kwa Bernard Morrison, Stefan Mayele! Mnaongea sana, mnaongea hivi sana, mnaongea. Fiston Kalala, Fiston Kalala, 1-1, 1-1. Jukwaa kuu wamesimama. Fiston Kalala Mayele hakutetema, bila shaka alikuwa anapeleka ujumbe kwa wale wenye kuongea sana. Fiston Mayele, tazama, umiliki ulikuwa ni Azam Football Club, wakapoteza kwa Stephane Aziz Ki, akaiburuza kwa Bernard Morrison, akamwangalia tu Ali Hamad amekaa wapi. Fiston Kalala Mayele anauweka mpira ule ndani ya kamba. 1-1. Mwamba wa Mbuji Mai tapa Fiston Mayele, Shaboy Khalid Aucho, Mayele tena kwa Stefan Ki Azizi, Aziz Ki Aberigala, Stefan Aziz Ali Hamada haelewi. Mushkila fil maidan, mushkila fil maidan. Kali Mangongo Ngala kama amedua hivi, wananchi wanakuja. Pasi hiyo Stefan Aziz akamwangalia amekaa wapi Ali Hamada, akaipeleka kule pembeni kabisa na kuandika bao la pili. Wananchi wakiwa wanatangulia, walikuwa nyuma, sasa wanarudi tena. Stefan Aziz 2-1, 2-1. Bila shaka ni salamu ambazo anapeleka hizi za Christmas Day. Hospital Israel Bajana weka mpira moja mrefu kwa Prince Mpumelelo Dube. Mlinda mlango Djigui Diarra ametoka, ameacha lango wazi, lakini amekosa utulivu Prince Mpumelelo Dube akiwa na lalama kweli kweli. Djigui Diarra hii kwa ni miongoni mwa fursa, akiwa na lalama kweli kweli. Akaminko, kulikuwa na kazi huko James Akaminko pamoja na Jizi na Ki Stefan Kutoka Abdul Hamid Suleiman Sopu, Fiston Mayele tayari kwisha utea, anapambana kweli kweli ile, naona kama anasikilizia maumivu Fiston Mayele. Akaminko kwa Sospeter Bajana, Akaminko tena katika njia Lusajo Werukaga Mwaikenda, nafasi na gongwa kichwa, mpira anakwenda nje. Wako chini wote wawili, wachezaji wote wawili wako pale chini, walijaribu kutengeneza na mpira ulipita tobo ule. Lusajo Elukaga Mwaikenda, cross yake hiyo hapo. Bao la kwanza kwa Azam Football Club likifungwa na Abdul Hamid Suleiman Sopu. Kaimu afisa habari wa Azam FC Hashimu Ibwe, lakini Abdul Karim Amin Popa TO ikapenyezwa ile kwa Super Ben, akalevel scoreboard Fiston Kalala Mayele. Na filimbi ya mwamuzi Joakim Akamba ikimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League. Dauli Tanzania, karibu sana kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono wa buriani, ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Shughuli ikiwa imeanza namna hiyo na iko chini mchezaji mmoja wa Azam Football Club yuko pale chini, Kenneth Mugambi Muguna.
Na jukwaa kuu, viongozi wa Azam wakiwa wako tulivu. Akaminko Dube, Akaminko tena, Kipre Emmanuel Junior, Kipre na boli, Kipre nafasi kwa Azam, ndani ya kamba, bao la pili. Abdul Hamid Suleiman Sopu Leisa Kaman, kama namfahamu hivi Djigui Diarra. Bao la pili kwa Azam Football Club akilevel scoreboard, na wakiwa wanacheza namna hiyo Azam Football Club. Sopu anafahamu alivyo Djigui Diarra katika milingoti mitatu ile. Tazama Kipre Junior, kazi kubwa ambayo ameifanya, akaiburuza tu ile ngoma ikaenda kwa Abdul Hamid Suleiman Sopu, kama ilivyo kipindi cha kwanza, anasawazisha 2-2. Mabao manne katika mchezo mmoja wa NBC Premier League mpaka hivi sasa. Abdul Hamis Suleiman Sopu Football Club na mpira wa adhabu, Super Bernard Morrison anakamata mlinda mlango Jezi Kapele kwa Stefan Aucho. Oh, kamata mlinda mlango Ali Hamada. Waliachiana walinzi wawili wakati Edward Charles Manyama na Daniel Amoah alikuwa mbali tu kidogo. Ben Mugambi, Prince Mpumelelo Dube kwa Kipre Junior anakuwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Timu ambazo zinaongoza kufunga mabao mengi, kadi ya njano Showboy. Simba wana magoli 37, timu ambayo inaongoza kwa kufunga mabao mengi zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Kipre Junior anachukua mali, Dube, mpira unakwenda nje. Walikuwa wanasaka jambo hapa Azam Football Club na boli ikawa inatembea katika pichi ya Benjamin Mkapa. Mpira wa mwisho Prince Mpumelelo Dube umekwenda nje, off target. Na usawa wa Prince Mpumelelo Dube. Dube na mali, Bajana anawekewa kigingi, mwamuzi anasema ni foul. Joakim Makamba kutoka Mbeya, Yannick Bangala, mwamuzi anazungumza na kadi, anatoa kadi kwa Yannick Litombo Bangala, kadi ya njano. Alikuwa anatamaa na ngoma ile, Dube akaiweka kwa Sospeter Israel Bajana, hiyo hapo munda ile akawa anamwangalia tu Edo Charles alichofanya kaupoteza kwa Kipre Junior, inawezekana ni hatari kwa Yanga. Kipre, mwamuzi anaambia hapana, ulianguka mwenyewe. Shaboy Bernard Morrison, Super Bay, Fiston Kalala Mayele jaribu kupita nao Fiston, mwamuzi anasema boli itembee. Joakim Makamba, hiyo hapo. Mayele katika harakati za kutaka kuondoka, harakati zilikuwa nyingi dhidi ya walinzi wa Azam Football Club. Kangwa yanapocheza Dube, Lelo Dube, tazama alichofanya Kangwa Bruce Akaminko, alituliza vizuri akareceive vile ambavyo inatakiwa, lakini mpira wake wa mwisho umekwenda nje. Bajana kucheza Fiston Kalala Mayele, Fiston Kalala Mayele alishindwa kuweka katika himaya vyema Edward Charles Manyama, miongoni mwa wachezaji hatari mno. Fiston Kalala Mayele. Abdul Hamid Suleiman Sopu anakataliwa, miongoni mwa vijana hatari pia sana Abdul Hamid Suleiman Sopu.
Kenneth Mugambi, hali si shwari kwa Fisto Kalala. Mabadiliko sasa yanafanyika, shika mkono wake Mwamba anaambia sitoki, ima nusra wa ima shahada. Tupate nusra au tupambane. Kwenda nje Abdul Hamid Suleiman Sopu, Ayub Ruben Yanga pamoja na Yazid Omar. Bao lake la kwanza hilo hapo Abdul Hamid Suleiman. Pasi njema kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube, na hilo ni bao la pili. Yazid Kenneth Mugambi, Kistefan Kibwana Shomari, watu wamekula zote kwa Kibwana Shomari. Mwamuzi anasema ni foul. Ama kwenye kitabu cha mwamuzi Joakim Akamba, kadi ya njano kwa Sospeter Israel Bajana. Hiyo hapo alikwenda kutandika reli ile katika safari ya Kibwana Shomari. Farid Mussa Maliki ameingia punde tu. Haya, hii mipira mbali, anaambia jamani, Stephane Aziz Ki kuta wachezaji wanne kwa Azam. Stefan nafasi ya Farid Mussa Maliki, Farid Mussa Maliki, Nasri bin Nabi akiwa anaambia Nabii njooni, na wana Msonda tena Msonda, wana Yanga kindakindaki wakiwa na furaha kweli kweli. Farid Mussa jukwaa kuu, Arafat Haji, makamu wa rais wa Yanga, lakini pia rais wa Yanga Engineer Hersi akiwa anawaambia jamani, shangilieni tu, mipira ya mbali kwa Ali Ahmada ni mwarobaini mchungu. Wana Yanga wakiwa wanaonekana kuwa na tabasamu hivi sasa. Tazama Stephane Aziz Ki alishindwa kucheza yala wey Ali Ahmada. Farid Mussa Maliki akasema nifanye nini tena, nini tena nitake mie? Tuisila Kisinda, Kibwana Shomari, Mayele, Fiston Kalala Mayele, kichwa kile kimekwenda nje, off target. Leo ameruhusu mabao matatu. Kocha mkuu msaidizi, shughuli inaendelea huku nje, pia kuna picha vile vile. Isihaka Mwalile, fourth official, anaambia tulieni walimu. K Stefan jaribu tena Tuisila Kisinda, weka mpira moja ndani huko, off target, iko chini mchezaji wa Yanga Dickson Job. Tuisila alikuwa anakata tu mitaa ile ya chamazi chamazi huku akaiweka, lakini kashindwa kucheza ule mpira kuwekwa ndani ya kamba. Daniel Amoah, Sadio Mwaikenda, kamata mlinda mlango Djigui Diarra, kwenda kucheza ule mpira Djigui Diarra. Sasa kifaa mfika hayupo ndani tena. Abdul Hamid Suleiman Sopu, Sila Stefan Aziz, Tuisila Kisinda amefanikiwa kupita, inawekwa tena vipas, nafasi Farid Mussa ya Zaid Omar wa Prince Mpumelelo Dube anakamata mlinda mlango Djigui Diarra, iwekwa ile ndefu na Yahya Zaid Omar, mpira ulikuwa na kasi mno, umefika kwenye mikono salama ya Djigui Diarra. Natoka Stephane Aziz ikiwa anaingia Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kuimarisha zaidi safu ya ulinzi, kuweka difaa Yamel difaa ya Gamet kwenda kuweka ulinzi madhubuti.
Wananchi. Elukaga. Hatimaye dakika 90 ya dabi ya Dar es Salaam zinamalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wanayanga wachezaji wakitoa Happy Christmas Day kwa wananchi. Ya full time Azam Football Club 2 Yanga 3. Kullu am wa antum bikhair wa kullu sana wa antum tayyibin. Bye bye.